Kwenye pambano namna umeliona.
Napenda kumshukuru Mungu mpaka sasa hivi kwamba mambo yanaenda vizuri. Nimekuja hapa kwa ndugu yangu Bobu Kibanda Umiza kuja kuangalia ngumi kwa na mashabiki zangu na mashabiki wa ngumi. Kwa hiyo tumekuja tumeangalia ngumi zimeendelea vizuri. Nafasi Majiha sasa amenikadi. ABEID ZUGO naye kapoteza, lakini yote yote kwa yote ni mchezo. Kwa hiyo nasema tu kwamba ngumi zilikuwa nzuri. Nimekuja kujumuika na wenzangu, tumeangalia ngumi kama unavyoona, tumeshangilia mchezo, bondia kumejipanga vizuri kwa ajili ya kushinda fight.
Pengine mtu angeweza kujiuliza kwa nini hapa na usingeweza kutulia nyumbani, na tunafahamu kwamba ulikuwa una uwezo kuangalia pambano nyumbani, lakini umejumuika na watu bandani.
Nimekuja hapa kwa sababu mimi mwenyewe ni mtoto wa Tabata, kwa hiyo nimekuja hapa kwa baba zangu Bobu kwa sababu kitu mkiangalia wengi kinakuwa kidogo kinaleta hamasa. Kwa hiyo mnakuwa mnapata comment hapo hapo, mnafanya hivi kwamba kafanya hivi inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo nimekuja kuangalia kwa sababu mimi mwenyewe nikicheza huwa watu wanakuja kuangalia hapa kwenye banda kama hivi. Kwa hiyo nimekuja kuwapa support wenzangu, ndugu zangu. Kwa hiyo tumekuja kuangalia ngumi kwa pamoja kwa amani.
Kuna muda ulikosa utulivu kama wewe na unazikwepa hivi. Kuna muda ulipata hofu kwamba pengine tungepoteza kama Watanzania?
Majiha mimi namwamini. Majiha ni bondia ambaye toka kitambo sana yupo, ni kaka yetu ambaye ni bondia ambaye yani ni mzuri. Kwa hiyo yani hata akiingia ulingoni kwa sina wasiwasi naye. Kwa sababu ukiangalia Majiha alivyocheza fight, hata miguu yake iko fiti. Yani miguu yake haijateteleki, kwamba yuko vizuri. Na ukiangalia Sabelo kapigwa raundi ya kwanza yale, yani sema Majiha angeendelea raundi ya kwanza kwa force vile vile, alikuwa anapiga KO vizuri, raundi ya pili asingemaliza. Sema alivyopoa kidogo tu na Sabelo kidogo ndo kapata upepo. Lakini fight mbona ilikuwa nzuri. Sabelo raundi ya kwanza toka kashachoka tayari ile. Unaona apigwa miguu kabisa ina nguvu, kashalegea. Kwa hiyo ni bondia mzuri Fadhili Majiha, na nilikuwa naamini kabisa kwamba atashinda ushindi na utabaki nyumbani.
Zugo amepoteza. Umeona tatizo lilikuwa wapi mbali na ile kusema kwamba alikuwa na injury?
Zugo kweli nimeumia hapa, yani mpaka nimeshika kichwa kwa sababu nimeona da. Yani mtu akipoteza mtu wa nyumbani inakuwa sio vizuri, lakini angalau hivyo hivyo kuna watu wengine wanafiki, mabondia hivyo hivyo, akisema mtu Zugo akapoteza anaweza akashangilia, bora akapoteza, yani lakini mimi kikwangu mimi yani naongea, yani Mungu ananiona kwamba leo imeniuma Zugo kupoteza, kwa sababu ni mtu ambaye ni mshikaji wangu na mpaka leo hii kabisa akaja kabla hajaingia ulingoni nimeongea naye kabisa, nimempigia simu, bwana, ambaye nakutakia kila la heri, ushindi nyumbani lazima ubaki, lakini tumepanga hivi na Mungu kapanga vingine. Kwa hiyo yote kwa yote namwambia Zugo kwamba yani asikate tamaa, tuzidi kupambana, bado vijana, kwa hiyo kila kitu kinawezekana.
Wakati mnazungumza aligusia swala la kuwa na injury.
Aliniambia kwamba mkono wake kidogo na mzingo, lakini atacheza hivyo kiutaalamu mwenyewe anavyojua Madison, lakini bahati nzuri, bahati mbaya imekuwa bondia tena mpinzani kaja kwa kasi, kwa hiyo ikabidi saa yani kidogo akabidi awazubae.
Ipo fight ambayo umewahi kupanda ukiwa na mazingira kama hayo?
Ya, nishapanda fight ambayo ilikuwa sometimes niko na anchor, ya nishapanda fight nyingi tu. Sometimes unakuwa ndio unatumia ujanja ujanja hadi umalize. Ya, lakini hisi hivi kwamba Zugo kwamba nahisi kama kakata sana weight kwa sababu kwa kama kidogo anapea, nahisi kama labda kakata weight sana, kwa hiyo yani ndio imempelekea sana hata kupea kwake yeye yani.
Hivyo mashabiki wamekumisi, na tuambie kinachofuata, niwaambie nini kinafuata ili kiu yao ile pengine inaweza kukatwa lini?
Anachoambia kwamba kiu ambacho inafuata sasa kwamba Ibrahim Class tarehe 28 ndani ya Geita ambayo nitapambana na bondia kutoka South Africa. Kwa hiyo niambia tu wa Tanzania kwamba wakae tayari, zibaki siku 8 tu mpaka sasa hivi tumeona tuko hapa. Kwa hiyo yani fight iko tayari, kila kitu iko fresh, tumejiandaa vizuri. Tuko na gym yangu ya Master Kinyogoli, tuko pamoja Tanzania. Tukutane tarehe 28 ndani ya Geita ambapo mtaweza kufika mtafika, na ambao mtaweza kufika pia kuna Saidi Libanika ambayo katoa basi kabisa ndani ya Tabata kwamba Ibrahim Class aende na basi mpaka Geita na mashabiki zake wajae wote. Kwa hiyo tuko pamoja sana, nafasi bado zipo. Mnakaribishwa ndugu zangu.
Kwa hiyo Msauza ategemee mawe.
Ya Msauzi akaribie, yani kwamba atapigwa vizuri tu kwa sababu nimejipanga vizuri na huwa sipendi kubahatisha. Huwa nafanya nacho ambacho ni kitu nimeagizwa na mwalimu master wangu na kitu ambacho nimenuia kukifanya.
Pambano la mwisho kulikuwepo na kama kiu hivi, kama namna ambavyo pambano limekwisha. Tutarajie KO pambano linalofuata?
Ibrahim Class sometimes yani huwa na train kumaliza mapema pambano. Na kuna pambano basi sijalimaliza mapema ujue kabisa na mpinzani kwamba kajiandaa vizuri. Lakini hapa nahakikishia kwamba tutashinda mapema tu. Tuombe Mungu atujalie uhai na nguvu ifike tarehe 28 muone kazi nzuri wa Tanzania. Kwa hiyo nachoambia kwamba kaeni mkao kula, pambano hili sio la kumaliza. Na chingine kwanza ndugu zangu wa Geita, kwa sababu tuliweka kula ambako mkapiga kula zikawa nyingi kwenu kuliko nyumbani kwetu Iringa, lakini kula katika mikoa yote zikaja za pili zikawa Iringa. Kwa hiyo nasema kwamba ndugu zangu wa Geita, nakuja huko kama nilivyotaka nije kucheza huko Geita, nije nionyeshe burudani nyumbani, na nikitoka hapo pia ndugu zangu wa Iringa jiandaeni, nitakuja. Kwa sababu nishacheza mikoa mingi, nishacheza Tanga, Zanzibar, kwa hiyo sasa hivi naenda kimikoa mikoa Ibrahim Class. Kwa hiyo burudani sasa hivi itakuja nyumbani kwenu. Asanteni sana, tunashukuru sana. Tuko pamoja ndugu zangu, tuendelee kuombeana dua kila siku na uzima uwepo ili mpate kupata burudani kutoka kwa Ibrahim Class.
Kwanza nashukuru Mungu, championi wangu Ibrahim Class leo kuzungumza, kupata nafasi ya kuzungumza na wewe. Ila kama unavyoweza kufahamu mwenyewe kwamba pambano lililopita lilileta minong'ono minong'ono mingi. Kwa sababu watu wanavyokufahamu wewe ni kwamba Ibra wewe ni KO score. Kwamba wewe kazi yako ni kuscore KO. Sasa pambano lililopita kutokana na mazingira yalivyokuwa, watu wengi waliongea vitu vingi sana. Sisi kama washabiki wako na hili pambano nataka utuelezee ni pambano la nini, limeandaliwa vipi? Na wewe mwenyewe umepanga vipi kwamba ni KO au ndo kama vile kama unavyosema kwamba mtu unampokea anavyokuja. Akitaka mmalize mnamaliza, akitaka afosi unakili mapema. Tunatuahidi nini sisi washabiki zako katika game hii?
Ya kwanza nachoambia kwamba Tanzania nzima kwa ujumla kwamba ili pambano kwanza ni la hisani ambalo tunachangia kaya maskini katika mikoa tofauti tofauti, na kama unajua mbunge Mama Kagenda ambaye ni pambano sio pambano la kwanza kuandaa kwangu mimi.
Sisi watu wa Tabata kama unavyojua, sisi tunakuamini wewe. Wewe front line. Ndio maana unaona kila mechi unaocheza iwe mkoani iwe wapi, sisi tunakuja kama sisimizi. Sababu sisi tunaamini wewe huwezi kutuangusha. Si unanielewa vizuri? Swali langu hujalijibu. Huyu mtu ambaye unaenda kucheza naye sasa hivi South Africa. Tunamaliza au ni kwamba ndo kama vile kwamba ile
Ninachowaambia kwamba ndugu zangu wa Ladwa, ndugu zangu wa Tabata, wa Mandela juu, Mandela chini, ndugu zangu wote, mashabiki zangu wa Tabata. Kwa hiyo nasema kwamba Ibrahim Class hivi imejiandaa vizuri na ni KO inapatikana. Tuombe Mungu, KO inapatikana, tumelipanga hivyo.
Kwa jina naitwa Bilali Ramazani Ngonyani, almaarufu nafahamika kwa jina la Mtemi wa Jela. Mimi ni miongoni mwa shabiki mkeleketwa sana wa Ibrahim Class, na siku zote huwaga naamini kwamba pindi chochote kinachotokea nikiwepo na Ibrahim Class hamna kinachoshindikana. Kwenye hili Ibrahim Class, katika ndoto zako ulishawahi kuniambia kuna siku nataka nimuue mtu ndio nitangaze kwamba nina staff. Je, hili upande wako unalisemaje?
Aliko njiani.
Liko njiani.
Aliko njiani. Sasa bado nanoa visu. Yeah. Kwa hiyo muda wote mtu akijichanganya analala moja kwa moja.
Na mimi nataka safari hii katika ile ahadi ambayo uliwahi kuniahidi kwamba naenda kufa mtu na unatuahidi watu wa Tabata, je, Geita kichwa cha ule mpinzani kitakuja Tabata?
Kitaenda kwao. Kitaenda kwao. Yaani itakuja maneno majibu.
Basi hilo ndio kubwa ambalo mimi nilikuwa nalihitaji, na katika hilo Ibrahim Class, mpaka sasa hivi nyumba yangu imefikia katika kupaua, na kuanzia kiwanja wewe ndio umenipa mafanikio hayo. Siku zote huaga naekaga dau. Mechi hii mimi nawahakikishia mashabiki wengine, naweka nyumba, mtu ambaye anabisha katika mchezo huo aweke tofali la buku, na kama utapigwa umenitia umaskini katika hicho kibanda ambacho mimi naenda kujenga.
Na siwezi kufanya hivyo kwa sababu nimejipanga vizuri, najua ndugu yangu toka muda mrefu, toka mdogo tuko na wewe pamoja, kwa hiyo yani kazi itakuwa nzuri tu. Najua unanijua vizuri, yani wewe usibahatishi.
Mimi naamini waandishi wa habari mmesikia, mmekuwa mashahidi juu ya hili. Sijui tumeelewana. Mimi nakutakia kila la heri, nakutakia mafanikio na nakutakia makubwa mbele ya safari.
Amin inshallah. Amin inshallah.